Exclusive mmeiona ya mama?
Tumeona.
Breaking news.
Breaking news ya moto kabisa.
Siaje? Uteuzi ambao umetenguliwa.
Nafikiri inawezekana kuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitazusha mijadala mingi sana mitandaoni kwa sababu ya ufupi wa muda ambao ametumika ama amekuwa kwenye hicho cheo ambacho ameteuliwa nacho. Kwa sababu jana tulikuja sasa tumezungumza, ilikuwa ni juzi.
Tarehe 3,
Kwa hiyo ni jana tu ambapo imeshinda. Leo tunashuhudia Diwani Athumani ameondoshwa tena kwenye kile cheo ambacho alikuwa nacho kwa maana ya katibu wa Ikulu ya Tanzania kwa ujumla wake. Na kama ambavyo umezungumza nani, alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Rais Samia Suluhu Hassan juzi akifanya mabadiliko akamuondosha, akampa ukatibu wa Ikulu. Leo anakuja kumuondosha hata kabla hajaapishwa, asijaona hata kufanya kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba alikwenda tofauti na kile ambacho labda kilitarajiwa na rais ama mteule wake kwenye nafasi ambayo ni mpya kwake. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba inawezekana liko jambo ama kuna makosa fulani ambayo inawezekana kabisa alifanyika ama tu kujitosheleza zaidi na taarifa ambazo tulikuwa tunazitafuta mwanzoni kutoka kwake, ndicho ambacho kimesababisha labda kuja kumuondosha.